Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Dhamana niliyopewa ni kuhakikisha unaendelea kupata habari zote kali, kwani tunakujali, tunakupenda pamoja na kukuheshimu. Shukrani kwa wewe ambaye umechukua time yako na kuweza kusubscribe pia kuendelea kutufuatilia. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa na bado hujafanya hivyo, basi jua kwamba unapitwa na mengi. Make sure kwamba umesubscribe, kwani usipo subscribe itakuwa ni bahati sana kupata habari zetu. Basi make sure kwamba umesubscribe. Bwana, naitwa Rehema Kavishe ambaye niko hapa kukuletea habari inayomuhusu striker wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba, na ametuma salamu ambazo ni za vitisho kwa Simba. Unataka kufahamu ni vitisho vya aina gani? Pia visikutishe sana. E bana, baada ya kuwa nje kutokana na majeruhi na kurejea kwenye mazoezi, striker wa Simba anamzungumzia Ibrahim Ajibu Migomba amefunguka kuwa ameanza mazoezi lakini atawakosa UD Songo, ila mechi zijazo atakuwa fiti kupambana na kusaidiana ama kuisaidia timu yake. Bana, Ajibu ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu akitokea Yanga alipata majeraha akiwa na timu ya taifa na alishindwa kucheza mechi ya kwanza ya kimataifa dhidi ya UD Songo. Simba itacheza mchezo wake wa marudiano wa kimataifa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini msimu uliopita nyota huyo akiwa Yanga aliweka rekodi yake ya kutoa asisti 17 na kufunga mabao 6 huku timu yake ikimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Ajibu alisema kwamba ameanza mazoezi yake hivi karibuni lakini hayuko fiti kuweza kupambana kwenye mchezo ujao. Kwa sasa ninaendelea vizuri na nimeanza mazoezi hivi karibuni lakini sipo fiti kwa mchezo ujao na UD Songo, hivyo najipanga kuwa fiti zaidi ili kuona naisaidia timu yangu kwenye michezo ijayo. Kukaa nje hakuna anayependa, ni ngumu, lakini wakati mwingine inabidi kutokana na majeraha, ni jambo ambalo halizuiliki hata kidogo. Hayo aliyasema Ibrahim Ajibu Migomba. Ndo kama hivyo, mechi ya kesho kutwa Jumapili pale kwa Mkapa, basi Ajibu pia hata kuwepo miongoni mwa wachezaji watakaokuwa katika kikosi cha kwanza. Ndo kama hivyo, amewaambia kwamba katika michezo inayofuata labda tusubirie, ambapo mchezo wao wa kwanza ambapo watacheza na JKT, tunaamini kwamba Ajibu atakuwa fiti kali kiti bana. Shukrani, acha maoni yako. Tunakujali, tunakupenda na tunakuheshimu. Lakini make sure kwamba maoni unayoacha yanaendana na matakwa ya story tulioiweka, lakini pia hautakuwa nje ya sheria na taratibu za TCRA. Mimi hapa ni Rehema Kavishe, lakini nikukumbushe tu kwamba Simba Jumapili wanashuka kukipiga na UD Songo na viingilio vimeshatoka tayari, tumekwisha kuona ni kama hivyo, ni mzunguko 15,000, lakini pia mzunguko ni 5,000, lakini 15,000 kwa VIP B pamoja na C, lakini VIP A itakuwa shilingi 30,000, lakini Platinum itakuwa ni 100,000, Platinum Plus itakuwa ni 150,000. Tunaamini uwanja utamiminika na tumeshaona kwamba Simba wamepewa pongezi nyingi na shirikisho la mpira ambapo CAF, ambapo wamewasifia sana kwa msimu uliopita. Wao ndo klabu pekee iliyokuwa inajaza uwanja katika kila mechi wanapokuwa nyumbani kwao. Bwana, shukrani, endelea kujoin na sisi kwa zote kala ambazo tutakusogezea baadaye baadaye hivi, kwani habari huwa hazikaukiwi ndani ya channel hii namba moja kwa habari za michezo viwanjani. Mimi hapa Rehema Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe. Shout out kwa wanangu wote ambao mnaendelea kutufuatilia.